Kazi mo baby, kazi mo hizi kazi. Mwanaume kamili, mwanaume tosha. Mimi Cosmo Choy. Kusema kweli kama kawaida. 2027 lineup, president ni Ruto. Deputy yake Professor AKK, yani Abraham Kithure Kindiki. Ndio mimi nasema, ndio hivyo. Huyu Kindiki alimkocholea huyu Gachagua kabisa, alimkocholea asubuhi keupe, akamshinda Mbeere North. Hii kuambiwa ati oh, nilikwambia William Ruto usiguse mlima. Ruto aligusa mlima akagusa na akaingia. Akashinda Mbeere North, ndio mlima. Hii yako yenu ya ukabila, ya unyokonyoko, ya blood. Ati umeshinda kakitu kidogo unajipiga kifua. Ai! Hata ukisweep kura ya Central yote utakuwa na viti ngapi? Zero. Nimehesabu asubuhi. Luo Nyanza, hata hawa Waluhya hakuna mtu kusema ati oh, vimtoto kama Sifuna anatosha, mara anatembea ndio mugage kura. Hata Moi alikuwa anashinda pira kura ya Mount Kenya, lakini Waluhya walimsaidia. Na hao Waluhya ndio watasaidia Ruto. Na nimesema mnataka kuleta confusion ati kamtoto kametosha kuwa ndio nini nini. Hapana, ndio mgage kura rais ashindwe, itawezekana. Kindiki ataleta kura ya Wameru, Waembu, wa Tharaka Nithi. Na mimi nakwambia hiyo hii ingine ya Gachagua ya Wakikuyu hakuna hiyo. Na ni vizuri vitu vimejitokeza saa hii, rais kupitia kwa chama hatutatumia wabunge kama huyu wa Mathira na bibi yake women rep wa nini, hakuna. Ni pesa walikula huko, walikaraa kukura wakina Moses Kuria. Hii pesa yote tunapea Waluhya na Wajaluo, hao Wajaluo wabunge wako huko wote wapewe resources, ni watu wazuri, wataleta kura yote wote wataleta kura. Yule mtu anaenda nyumbani ni Orengo na yule wa Super North Caroli Omondi, hao wamekunywa maji nyumbani direct asubuhi. Coast yote watapigia Ruto kura. North Eastern ndio hiyo. Hata hii Nairobi tutashinda kura hapa. Kwacha hii kiburi mingi. Muungano ya Waluhya, Wajaluo na Wakalenjin na watu wengine wa Somali nini, kabila yote hapa Nairobi tutaona vile itaenda. Wacha mambo yako kujipiga kifua. Na nimeona mtu akisema ati oh, ati sasa Kindiki ndio the next president. Baada ya kura kumaliza, hawa watu wa Kikuyu wote wataungana chini ya Kindiki. Gachagua ni mtu ako impeached, ni mtu kiburi, na ndio nasema. Ingine nataka kuambia Nyamutoka mama. Nyamutoka mama, nakwambia kabisa kama ndugu yako. Contain Farouk Kibet. Wacha Farouk Kibet na watu yenu waende pahali kumeharibika Bomet County. Waende huko Emurua Dikirr. Waangalie maneno. Wakae na watu, watengeneze kura imeharibika. Sehemu za Bomet mingi. Hata wewe ukipata nafasi tembelea watu. Enda kwenu utengeneze kabisa kura before uende nje. Hakuko kuzuri hiyo area. So Farouk nimeona akiambia watu, oh, leo mtatoka na pesa. Nataka muniimbie ile wimbo. Na dictate watu unawaona kama gunia. Hapana. Huwezi enda pahali unaenda kuambia watu wakuimbie. Hata kama umepata pesa kutoka wapi mingi na unatembea na mahelikopta. Hiyo nimekwambia Nyabuto kama mama. Hii vijana yenu ndio wanatuharibia kura. Eh? Contain them. Tuko na watu, chukua huyu Barasa, mbunge wa Kimilili. Huyu ni mobilizer hatari, akuwe chief campaigner, akiwa assistant na Oparanya. Musalia nguvu yake imeisha, maneno yake kuisha. Wetangula ataleta ile kidogo ataleta, tunashukuru, lakini chukua chief campaigner Didmus Barasa. Na utaona mambo inaenda nywe. Waluhya ni waerevu, wanajua hao wanataka kugawa watu wa Gachagua wanataka kutumia vile waligawa kura ya Raila. Haitakuwezekana namna hiyo. Contain watu yako. Wacha sisi wanaume tukufanyie kampeni. Watu ambao wanapendwa na Wakenya, tuende kila pahali tukutafutie. Na tafuta watu kama 20 wanapendwa kama Cosmo Choy, na ni kweli, sio kujipiga kifua. Ni kweli. Sichaenda huko nje uone vile iko. Alafu ingine, huyu Omar Hassan saa hii iko critical, tunatafuta kura ya 2027. Sio wakati wa kukura raha, mnaenda South Sudan ati chama cha UDA, mnaenda kufanya nini ati kama chama? Tumekuwa na chama cha KANU, tumekuwa na chama watu hawatembei. Mnaenda China kuharibu pesa na communist ati mnaenda kujifunza huko.
Ai, saa hii tunafikiria vile tunashinda. Omar Hassan ndio hao wako at South Sudan na chama cha UDA kutumia pesa kuliko hizo pesa tutumie resources. Na ingine, mtukufu Rais Nyamuto kama mama, mkiwa na ndugu yangu tunapendana Kindiki. Hii maneno ya empowerment saa hii wachana nayo. Vile umefanya kazi, kila mtu auze sera zake, asema amefanya nini. Unaona hii stadium umeajiri watu wengi. Unaona hapa Convention Center ya Bomas of Kenya, convention big one kama ile ya Philadelphia. Wacha niambie Wakenya waelewe, sisi tumekaa Amerika. Unaona plumber, chote plumber we used to, wakati wa kampeni wa Bush. Plumbers ni matajiri Amerika. Hao watu wana clean manyumba magorofa na hiyo mavitu. Wako na insurance nzuri na wanalipa pesa mzuri kuliko maprofessors. Madriver wengine wako na ma PhD wana drive kwa sababu pesa iko kushinda watu yote. Construction hiyo imeweka America ndio utajiri wa nchi iko. Wanashinda mtu yeyote. Hao watu wa kuchanga barabara, hao contractors wa kuchanga manyumba, utajiri. Kenya hapa hawaelewi, wanafikiria mtu ukiwekwa kwa kuchenga. Kwa afford contractor ama mtu kukufanyia kazi kwa nyumba kukuchengea kidogo. You can't afford in America. These are the most expensive jobs. Huwezi pata contractor hivi. Very expensive kumulipa. Ndio hiyo. Wao waelewi kazi wamefanya ni kazi ya maana. Wao wanafikiria hivyo tu. Umecreate job opportunities mingi, umeajiri walimu. Ai, lakini wewe ni mwanaume Nyamutyo. Wewe Nyamutyo wewe, mkiwa na Kindiki, nyinyi ni wanaume kuliko mtu yote in history. Maparapara, angalia hata Wasomali wamepata maparapara kila pahali. Kutoka huko Matira, hiyo parapara una ndio hiyo unamumalizia kila pahali. SGR unatoa Uhuru aliachia kwa shamba ya mamake na yeye unaitoa huko. Hey, Rironi, yani wewe ni mchapa kazi. Mpaka Kalonzo mumjengea stadium. Wewe ni mwanaume, watu wanasema wajue hivyo. Saa hii ambako ameandikwa wachana watu watakukura sasa, wamejua maneno ya Ol Kalou, mkipeana watu wanakula. Peleka project ingine vijana wapate kazi. Kama hii ya Talanta, kama hii ya Bomas, kama ya mabarabara, watu wapate pesa. Project, wachana na empowerment. Hiyo wataanza kukula sasa na tutaenda hasara. Hiyo ni ukweli ya mambo. Kazi mo baby, kazi mo, easy kazi. Yaani Gachagua, Kindiki alikukocholea mbele note, sasa hiyo unajipiga kifua. Ulikocholewa. Mwanaume alikukocholea kabisa kwa kichwa. Eh? Ukakuwa ni hivi. Ai ai ai. Kiburi mingi. Ai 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 ai. Ai Kasbo kibijumba choi manyaga. I approve this message 100%. Dali dali. Baka hivi.